Na afisa wa afya wa umma katika kaunti ya Kilifi amekusanya tani milioni 2.2 za neti zilizotumika kwa lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa utupaji sahihi wa nepi hizo. Kevin Anungo alianza kukusanya nepi hizo siku 4 zilizopita na anatoa wito kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa kununua mtambo maalum wa kuzichoma huku jamii zikitengewa maeneo maalum ya kuzitupa. Anungo anaelezea wasiwasi kuhusu hatari ya kuzuka kwa magonjwa iwapo zitaendelea kutupwa kiholela na anatoa wito kwa kampuni za utengenezaji nepi hizo kutoa miongozo ya jinsi ya kuzitupa.
Hii kinyesi inasababisha maradhi kama kolera, kuharisha, typhoid, halafu na kuchafua mazingira yetu, maji, ocean zetu zote zinachafuka. Na pia ikichomwa ile gesi yenye inatoka inaenda kwa mazingira na huko juu inakosi ile global warming, tunakuwa na ule ujoto inakuwa mwingi.
So mimi ningependa ili idea ya extended producer responsibility iweze kukaliwa chini, sa policy ikaliwe chini iweze kushughulikiwa, ndio wale maproducer wa hizi diapers waweze kuwekwa mikutano, waeleze kwamba after manufacturing your diapers you're supposed to go back to the ground ili mtume scouts ama mtume watu kwa field waweze kuweza kujua, je, diaper yao imetumika, je, imekuwa disposed wapi, na ni mbinu gani ambayo hii kampuni inaweza tumia ili kuweza ku curb hii situation ya diaper kwa consumer.